Pride.
Staa Bongo Rajab Abdul Kahali almaarufu kama Harmonize amekiri kwamba aliyekuwa mpenzi wake muigizaji Kajala Masanja alimfanya kuandika wimbo wake wa mwezi jana wa Single Again. Harmonize au Konde Boy amefichua kwamba alifanya wimbo huo ambao umeendelea kutamba kama njia ya kuponya jeraha la moyo alilolipata baada ya kutengana na muigizaji huyo. Na nukuu maneno yake: "Nilikuwa katika mapenzi. Nilikuwa nikitafuta njia nzuri ya kupona kufuatia utengano wenye maumivu. Niliishia kutengeneza wimbo huu wa kimataifa," amesema kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hata hivyo, aliweka wazi kwamba sasa anaendelea vizuri takriban miezi 3 baada ya mahusiano yao kugonga mwamba. Wakati huo huo, Harmonize ameweka wazi kwamba anapendelea kutengeneza nyimbo kutokana na mambo ambayo anapitia maishani. Na nukuu alichokizungumza: "Kama tulikuwa na muda pamoja, tarajia kuona chochote ulichonitendea. Kwa hivyo hakikisha unanitendea mema. Ukinitendea ubaya, nitaendelea kujivunia na wewe," amesema Harmonize. Mwimbaji huyo wa Bongo anafichua kuwa wazo la kumtumia video vixen anayefanana na Kajala ambaye ni CAREN Simba lilikuwa ni wazo la director Kenny. Na nukuu maneno yake, Kenny alisema kila mtu anajua kuwa ninapenda makalio makubwa, kwa hivyo tupate msichana mwenye makalio makubwa. Hatimaye tukatengeneza wimbo wa dunia. Anasema bosi huyo wa Konde Music World. Anasema bosi huyo wa Konde Music Worldwide. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba wakati mwingine ni vizuri kuvunjika moyo, kaa single, ni ngumu sana kusonga mbele, anasema Harmonize. Harmonize aliachia video ya kuvutia wimbo wa Single Again kwenye chaneli yake mtandao wa YouTube mapema wiki iliyopita. Kilichojitokeza zaidi kwenye video ya wimbo huo ni kwamba alimtumia video vixen anayefanana sana na aliyekuwa mpenziwe Kajala Masanja. Harmonize amesema hivi na nukuu maneno yake: "Shukran CAREN Simba." Harmonize alimshukuru video vixen huyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Video vixen huyo anafanana na mwigizaji huyo mkongwe kuanzia kwa muonekano wa mwili, mtindo wa nywele hadi kwenye uvaaji. Kwa kweli, kama vile wengi wetu tuliotazama video hiyo tuligundua alichofanya mwimbaji huyo, Kajala naye pia aliona na kujibu. Na nukuu maneno yake: "Hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya halafu wanacheka wenyewe. Sasa ndio nini?" Kajala aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baadaye siku ya Jumanne na kuambatanisha na emoji ya kicheko. Ujumbe wa mama huyo wa binti mmoja ulionekana kuwa jibu la wazi kwa mpenzi huyo wa zamani kufuatia alichokifanya. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.